Kinywaji. Mfalme, mbona hujanywa? Mfalme anasema siwezi kunywa, moyo wangu umeinama, hauna furaha, maana nimeota ndoto lakini nimezisahau hizo ndoto, nataka zifasiriwe. Yaani mchaka mchaka unaendelea. Ndipo yule mfanyakazi, yaani yule mjakazi, yaani yule mnyweshaji akakumbuka, akasema yuko mtu mmoja mashuhuri, lakini hayuko uraiani, yuko kule jela. Akamwambia mfalme, tukimwita yule, hao wote wachawi, waganga, wasomi wa nyota wamekwama, lakini yule ni kiboko, sio wa kawaida. Hata kama yuko mahali pasipo na heshima na sijui kesi yake iliyompeleka jela, lakini ni mtu wa Bwana, alifasiri ndoto yangu, na ndio maana nimerejea leo kwako, naleta kikombe cha maji. Huyo tutamwita, akija hapa kitaeleweka. Mfalme akamlisha watu wake mawaziri na gavana jeshi lake, nendeni mkamtoe, msiangalie alipewa mdhamana hawakupewa mdhamana, hata kwa bwana jela msiende, yeye nendeni tu kule ndani, waambie fulani anatoka, alimaliza kifungo hawakumaliza kifungo. Saa ya Bwana ikifika, vifungo vya magonjwa vinakimbia, vifungo vya umaskini vinakimbia, vifungo vya utasa vinakimbia, vifungo vya shida vinakimbia. Amri toka juu ya kwamba Yusufu anatakiwa kwa mfalme. Nakumbuka wanajela naye anategemea mfalme, kwa walienda tu kumtoa. Nasema leo Yesu anakuja tu, yani ni kukutoa. Unatoka, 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 unatoka. Toka Bwana Mungu, unatoka, unatoka. Hey! Mazingira hayamzuii Mungu kufanya chochote, akimzuii Mungu kufanya. Hakuna kusema kifungo chake cha miaka 30 na hajatumikia. No, ana tafsiri ya ndoto ya mfalme. Ukizuia zuia kazi na kushinda. Wote wanaozuia zuia hatima yako, kazi zinawashinda na vibarua vinawashinda, wanapigwa, wanapigika, wapigwe wapigwe, wachawi wapigwe wapigwe, mapepo na majuju wapigwe wapigwe, fire! Wanaokwendea kwa waganga na kwa wachawi wapigwe wapigwe, piga kelele fire, fire, piga kelele fire, moto. Ukae kidogo. Biblia inasema Yusufu akatoka jela moja kwa moja ikulu kwa mfalme. Yaani anatoka jela kwenye uvundo wa harufu ya jela, moja kwa moja straight mpaka ikulu. Moja kwa moja kwenye raha ikulu. Nasema wanadhania utafia kwenye ufukara, utafia kwenye mabaya, utafia kwenye hali ya maisha duni, maisha umasikini. Anasema leo naagana nayo kwa imani kabisa, ukisema mimi sio mtu mdogo, mimi sio mtu wa kawaida. Ninakuhakikishia, akiwa jela bado Yusufu alikuwa anaona ukuu wake, alikuwa anaona ndoto yake kwamba mimi sio hapa, kuna mahali naelekea. Ni njia gani Mungu anatengeneza, anajua yeye. Ni njia gani Mungu atanitoa, anajua yeye Bwana. Jambo moja anajua, I believe with God forevermore. Ninachojua naamini Yesu atafanyaje, anajua yeye. Akaenda kwa rais, akaenda kwa mkuu wa nchi, akamwotesha ndoto. Ndio njia Mungu alikuwa anatimiza kuona kwa nani? Kwa Yusufu. Ona tofauti na wengine wanavyoona. Inawezekana kuna wafungwa wengine wakamtukana na matusi. Wewe ni raia wa wapi? Ethiopia. Mimi ni Mtanzania, wewe Ethiopia. Wakaja kutoka Ethiopia ndugu zako waje kukuona Tanzania kwenye jela. Ah, mimi ndugu zangu ni wapo hawa watu hapa. Wakabaki wa Ethiopia akatoka. Hatuchomoi maisha kwa sababu ya ndugu zetu wenye uwezo. Hatuchomoi kimaisha kwa sababu tuna watu tunawafahamu marefari. Tunachomoa kwa sababu ya power ya God. Tunachomoa kwa sababu ya upako wa Bwana. Yusufu akachomoa kwa sababu ya nguvu za Bwana. Yaani Mungu aitengeneza mwenyewe njia. Yaani ameota. Yaani mara moja tu wanaingia huyu jamaa wa Ethiopia mbona anatoka? Anasema kimenuka kwa rais, kule kwa mfalme kimenuka, na huyu tu ndio mwenye majibu. Lakini wakaona kama wale wafungwa, wakaona Yusufu ni mfungwa mwenzao, watakuona pale Ofisini kama ni mwenzao, watakuona kwenye biashara kule kama ni mwenzao, watakuona shuleni kama ni mwenzao, watakuona nyumba kama ni mwenzao, watakuona kwenye mtaa wako kama ni mwenzao, watakuona kwenye mkusanyiko kama ni mwenzao. Waambie mimi ni wa tofauti, I'm ambassador for God, mimi ni balozi wa mbinguni, ninayo agenda, ni wa tofauti. Ona tofauti na wengine wanavyokuona, sema tofauti na wengine wanavyosema, waza tofauti na wengine wanavyowaza. Piga kelele. Rakasaka payanda bokuria deferesi rekasaka pasaka. Akasogea aliposogezwa, akasogea. Nadhani kwamba ilipotoka jela kwanza akwenda vile kienyeji. Jambo la kwanza ikapigwa amri, peleke chemba kidogo, mpe maji ya moto ya kuoga na sabuni nzuri. Akapiga maji kwanza, mpe mafuta. Moja kwa moja jamaa akakimbia, akatungua nguo nzuri, toa hizo jela, valisha nguo nzuri, anaenda kuona na mtu mkubwa. Yaani kila kitu kikaanza kubadilika from nowhere, yani ghafla kinabadilika. Nasema naliona badiliko, naliona badiliko leo, naliona. Ehe, wanafikiri alipelekwa na makorita ya gerezani yale yale ambayo kufuliwa tu ni tukuriri kwenye simu, tukuriri na chawa. Alipotolewa kabla hajaenda kuonana na mheshimiwa, akapelekwa mahali pazuri, akaagiziwa chakula kizuri, akagonga na fresh vizuri, ndo anapelekwa kiheshimiwa, sio na miguu patipati, yani na usafiri anapelekwa pazuri, alafu anaheshimiwa. Mkuu akiwa hapa anakaribishwa hapo, maana ndo mheshimiwa, ndo mwenye majawabu. Nasema yako majibu ya watu hapa wagerabo sheketekete, yako majibu ya watu yaliyoshindikanika kwa wanadamu sasa yatawezekana hapa. Yaliyoshindikanika huko kwa watu wakuu wa nje, kwa watu ulimwengu, Yesu anayo majibu kupitia madhabahu ya kinabii. Raba, hata waliotufukuza, hata waliotudharau, waliotutukana, waliotufukia, watakutafuta, watakutafuta mwanangu. Nini? Kwa sababu ya ndoto yako hujaipoteza. Ndoto ni ahadi za Mungu. Lile neno la Mungu ndio ndoto yako kwa kizazi hiki. Ahadi za Mungu alizosema na wewe, neno la Mungu hilo ndio ndoto yako, hujaiacha, hujaitupa, unatembea nayo kwa ajili ya Bwana. Lazima itimie. Mungu ni mwaminifu kutimiza ahadi za neno lake. Anatimiza kwako, anatimiza maishani mwako, anafanya. Wewe sio mtu mdogo. Ona sawa sawa na neno linavyoona juu yako. Neno la Mungu linakuona wewe ni mtu mkuu, usijione ni mtu wa kutupwa. Useme na mimi, kwani na mimi ni mtu, sipendagi sana. Kwani na mimi unaniona kwamba maneno na mimi ni mtu. Kwa tukuone wewe ni kinyago.